نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فيا أيها الناس، وأوصيكم ونفسي بتقوى الله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله سبحانه وتعالى: علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nawasia pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Karibu nafasi hii ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Muislamu, nafasi kubwa, nafasi peke yake, nafasi yenye thamani. Muislamu anayefanya kheri, nia na makusudio ni kulipwa kheri ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima awe mcha Mungu. Muislamu anayefanya kheri, nia alipwe kheri ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, alafu akiwa si mcha Mungu, kheri ile ataikosa. Siku moja, ndugu zangu Waislamu, ukhalifa wa Sayyidina Umar radhiallahu anhu, amekaa msikitini, akaingia kijana akaswali swala ya haraka haraka mno, swala haina khushu, swala haina tadhallul, swala haina utulivu. Akamaliza, anatoka sana Umar akamwambia, kijana njoo, hebu swali tena. Akaswali tena kwa utulivu mno, kwa unyenyekevu sana, kwa adabu nyingi. Alipotoa salamu, Umar akamwambia, kijana, unaonaje swala nzuri ile ya mwanzo na hii ni ipi? Akamwambia, ni ile ya mwanzo nilomswalia Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii ya sasa nimekuswalia wewe. Kwa nini? Pamoja kwamba alikuwa ameswali haraka haraka, lakini alikuwa akiswali katika uchamungu. Hii ya pili alikuwa akiswali kwa utaratibu mno, lakini hakuwa na uchamungu, kwa sababu alikuwa akimridhisha Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Hivyo basi, tukikariri pia ni wasia wa mwisho wa Mtume Muhammad anauacha katika dunia, katika Hijjatul Wadaa. Mtume alitoa hutuba ndefu kuanzia baada dhuhuri mpaka jua linazama, hutuba kali, hutuba iliwaliza masahaba, hutuba iliwatisha masahaba, nyoyo zikatishika, macho akatoka machozi. Sahaba akamwambia, ya Rasulullah, inaonyesha kama kwamba unatuaga leo kwa hutuba yako hiyo. Mtume akamwambia, ni kweli, huenda Tusikutane tena kwa siku kama hii na mahali hapa. Wakamwambia, tuusie, tuachie wasia. Mtume akamwambia, usikum bitaqwallah, na wasia kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni wasia wa mwisho Mtume anauacha katika mazingira ya Waislamu kwamba nawahusia kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio anasema taqwa ilah madaru kulli saada, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mzunguruko wa kila jema. Wattiba'u ahwa ra'su sharri habaila, kufuata mtu matamanio yake ndiyo shari na ndiyo kamba ya shetani. Kwa hiyo nawahusia pamoja na nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hotuba yangu nataka niwaambie ni nani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad ni nani? Yuko sehemu gani? Yukoje? Ikiwa na maana kwamba yoyote anayedai uongozi, yoyote anayedai kusomesha, yoyote ambaye anayedai kusimamia, tunamwangalia CV zake kwamba huyu atakatuongoze, lakini kasoma wapi? Huyu atakasimamie kasoma wapi? Huyu atakatusomeshee watoto wetu kasoma wapi? Yani kiwango chake kinachoangaliwa. Sisi pamoja na yote tunaangalia viongozi wa siasa, tunaangalia viongozi wengine, tunaangalia walimu ambao watakatuwasomesha watoto wetu, lakini bado hatujamtazama Muhammad salama kasoma wapi, hatujamwangalia wapi kasoma. Tukigundua wapi aliposoma na akafika ana uwezo gani, sisi itakuwa hatuna sababu kubuni mtindo mwingine wa ibada. Itakuwa hakuna sababu kubuni namna nyingine ya kufuata jambo jingine, kwa sababu tushaelewa kiwango cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunatatizika kwa sababu hatufahamu kiwango cha Mtume, tunatatizika. Si vibaya nikisema hivi, vijana wengi sasa hivi wako hivi, vijana wengi wako hivyo. Kauli ya Mtume hii hapa, kauli ya Mwenyezi Mungu hii hapa, lakini anakuambia kwani Ibn Taymiyyah akasemaje hapa? Nasiruddin Albani kasemaje hapa? Nani kasemaje hapa? Huku ni kumpunguza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kauli ya Nasiruddin mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa nini kwamba tumempa nafasi kubwa Ibn Taymiyyah, nafasi kubwa Sinani bin Bazi, nafasi kubwa tukamshusha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini? Kama hatumtambui wapi amesoma, sifa yake ni ipi. Tukifika mahali kumtambua amesoma wapi na sifa yake ni ipi, basi hakutakuwa na kauli nyingine zaidi ya kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndiye alivyosema Imam Malik rahimahullah, anasema kullun yu'khadhu min qawlihi wa yutrak, kila mmoja kauli yake inachukuliwa na inaachwa, ila sahiba hadha, ila mwenye kaburi hii, wa ashara qabla rasulillahi sallam, akaashiria kaburi Mtume, ila sahiba hadha, ila mwenye kaburi hii ndio kauli yake haina kiasi. Nini? Allah anasema subhanahu wa ta'ala, ma kana limu'mini wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu. Haitakikani, haitakikani kabisa, wala haviwezekani kwa muumini mwanamume na muumini mwanamke, wakati Allah na mtume hukumu jambo wakawa na khiari, haiwezekani. Kwa hiyo huyu tu, lakini mwingine yote kauli yake inachukuliwa ikienda sawa na aya na hadithi, inaachiliwa mbali kama iko kinyume na aya na hadithi. Ndugu zangu Waislamu, kulikuwa na sahaba mmoja akiitwa Julaibib. Julaibib alikuwa ni sahaba wa Mtume Muhammad na alikuwa ni mcha Mungu kwa nafsi yake, lakini alikuwa na sura mbaya mbaya kweli kweli.
Baya tena mbaya wa kutisha. Siku moja akamwambia, ya Rasulullah, alastu bimuslimin ana, mimi si Muislamu. Kama bima ya Julaibib, kwa nini? Mbona hawa maswahaba wako hawataki kumwezesha watoto wao? Yaani kwa ule ubaya alionao maswahaba, kila mmoja hataki kumwezesha mtoto wake, hatishi. Sasa anamwambia mimi si Muislamu. Mtume akamwambia, nenda nyumba yule pale, ukifika waambie nimetumwa ni Mtume Muhammad mniozeshe binti yenu. Nenda pale. Akenda konga mlango, asalamu alaykum. Alaykum salam. Akatoka yule mume ni Julaibib. Naam, nimetumwa ni Mtume Muhammad mniozeshe binti yenu. Yule mume akarudi ndani kumwambia mkewe ni Julaibib. Basi Muhammad naye basi Julaibib kampeleke nyumba nyingine mpaka kwetu sisi. Ndio huko. Yule mtoto sasa anasikia ile habari ya maneno ya Julaibib na wazazi wake. Mtoto anamwambia baba yake na mama yake, baba, mama, narudisha kauli ya Mtume. Baba, Allah amesema ma kana limu'mini wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amri. Leo mfanya khiari na kauli ya Mtume, niozesheni Julaibib. Hakuna khiari. Angalia walivyofahamu masahaba kuhusu Mtume Muhammad, walivyofahamu. Sisi tumempa nafasi ndogo kiasi kwamba eti ibada zetu haziongoki na kauli ya Mtume ipo mpaka watu waulize Nasruddin kasemaje, Bin Baz kasemaje, nani kasemaje, ndio tukubali. Lakini kwa kauli ya Mtume moja kwa moja bado nini, kwamba hatujampa nafasi yake. Mtume Muhammad salama, mwalimu wake ni Jibril alayhi salam. Allah anasema allamahu shadidul quwa dhu miratin fastawa. Jibril, yani Muhammad kafundishwa ni Jibril, ndiye mwalimu wake. Ana sifa gani? Shadidul quwa, ana nguvu. Dhu mira, alafu ana uwezo na ile kazi yake. Kwanza ana nguvu, alafu ana uwezo na ile kazi yake. Nguvu alizokuwa nazo Jibril alayhi salam, ndugu zangu Waislamu, utaona kama hadithi Qaumi Lut. Qaumi Lut walipoangamizwa ni Mwenyezi Mungu kwa tabia waliokuwa nayo, alikuja Jibril alayhi salam akatia mkono mwanzo wa hiyo kijiji kama ile Lushoto, akatia mkono huko mmoja mmoja akautia huko hivi, akanyanyua kile kijiji akaenda nacho juu, akaenda nacho mpaka kiasi kwamba wale watu walioko mbinguni viumbe wanasikia sauti ya watu walioko katika kijiji, alafu akakigeuza kule kule, akageuza mpaka kikaja sawa sana pale alipokitoa, kikapilika bo wajaala aliyaha safila. Kile kijiji kawa juu kikawa chini, chini kawa juu, kazama pale mpaka leo. Ana nguvu Jibril alayhi salam. Alafu dhumira, ana uwezo na ile kazi yake. Si kwamba labda anafanya hivi kwamba uwezo alionao ni mdogo, hapana, ana uwezo na kazi yake. Picha ya kwanza inatuambia kwamba huwezi kupeleka mahali mtoto kwa mwalimu asiye na uwezo. Shati umpeleke mahali ambapo mwalimu ana uwezo. Tumechelewa kupata elimu sahihi tokea zamani kwa sababu kwamba walimu wetu wako na uwezo. Si hilo, huyo mwalimu sasa ambaye ni Jibril alayhi salam, mutai thumma amin, ni mwenye kutiiwa ni malaika wenzake, alafu ni mwaminifu. Kwa maana kwamba kuna mashehe tunao wana elimu safi, lakini wanakosa uaminifu. Tuna walimu tunao, lakini wanakosa uaminifu. Kukosa uaminifu kukasababisha sisi kukosa elimu sahihi au elimu kubwa, kwa sababu ya walimu wetu hakuwa si waaminifu. Kupata uaminifu Jibril alayhi salam kwamba ni mwaminifu kukamfanya Mtume Muhammad ana elimu kubwa duniani Kushinda watu wote unavyoona. Na kile Mtume alichokisema kikigeukwa basi kina madhara. Mfano, Mtume Muhammad anasema akinywa maji mmoja wenu achuchumae, asisimame. Kwa nini? Lakini Mtume akasema usisimame, chuchumaa. Kwa kuto kunywa maji kuchuchumaa, sasa hivi sisi appendix, kila mmoja ana appendix kutoka hospitali kwa sababu appendix. Kwa sababu gani? Ule utumbo unaohifadhi michanga ukisimama unafunga hivi, maji yakija yanakaa. Ukichumaa unafunguka hivi, maji yakija yanapita vile kwenye michanga, yanaondoa michanga hivi na kwenda zake, haingii kwenye. Sasa hupati maradhi ya appendix. Ni Mtume kasema zamani. Sasa yoyote atakayekuja tena, mtaalamu atakayekuja akikwambia bwana appendix sababu ni michanga na nini, Mtume kishasema zamani. Hana uwezo wa kuweza kupata elimu hiyo huyu daktari wa sasa hivi, lazima apitie kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana yamas wala yaubu fa inna al-abba yaj'u al-kabid. Mtume alikuwa akinywa maji anafyonza, hamimini kutu kutu kutu, kwa sababu kumimina kunatia maradhi ya ini. Angalia leo watu walivyo na maradhi ya maini kwa sababu kunywa maji kutu kutu kutu, mtu anywa maji kama afukuzwa. Hii ni tayari pata maradhi, kwenda hospitali, kwenda odi ya watu wa maini kuna watu, ukienda kwenye odi ya watu wa appendix kuna watu, ukienda hivi. Lakini kayasema nani haya? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafasi kubwa twamnyima nafasi. Ndugu zangu Waislamu, hivyo hivyo Mtume Muhammad anasema ukienda chooni igamia mguu wa kushoto, ule utumbo mkubwa ambao ndio wenye uchafu utakiwa utoke huko huko. Sasa ukigamia mkono wa shoto kwamba wajisaidia mapema, hauminyani. Ukienda mtu asimama sasa, achuma sasa, ukiwa huko amsikia nini kampinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini naamini kabisa ukimweka Mtume nafasi yake hakuna kitakupa taabu, kwa sababu Mtume Muhammad kafundishwa, ni mwalimu mwenye nguvu, alafu ni mwaminifu. Yeye mwenyewe Mtume Muhammad ana sifa gani? Astaghfirullah. Nichukulie nafasi ya uaminifu, nitoe maelezo kidogo. Mimi ninavyoniona, jina langu ni Muhammad Is'haaq, nimesoma Tamta Tanga miaka 25, sijasoma sehemu nyingine. Siku moja tunasoma kitabu kinaitwa Hidayatul Atfal. Hidayatul Atfal tunakisoma, ndani ya kitabu hicho kuna mlango unazungumzia kupeleka janaza kaburini. Sasa inasema kwamba mkichukua janaza kupeleka kaburini, kusiwe na sauti ya aina yoyote, kusiwe na sauti ya aina yoyote, si Qur'ani, si tahlili, si takbiri, kusiwe na chochote. Sheikh anatusomesha pale. Kumaliza anaambia, lakini nimesikia yaacheni hapa, yaacheni hapa, kwamba si twasoma twaacha pale pale, yabakia pale pale, kwa watu hayafiki, sababu si waaminifu. Lakini Jibril kwa sababu ni mwaminifu, haangalii katumwa kwa nani, haangalii kaambiwa kamwambie nani. Siku moja Mtume Muhammad sama alikuwa anazungumza na Makureishi wakubwa pale Maka, kubwa, anaamini hawa wakisilimu hawa basi Maka yote nimeipata, lakini wanampa masharti. Muhammad, kweli, lakini hawa watu walikufuata wewe, baadhi yao ni watumwa zetu walikuwa, baadhi yao maskini, hawana mali, wanuka. Sisi kuja kukaa na watumwa zetu washindwa. Sasa tuchagulie siku yao na siku yetu, au tukija pale utupe wao wape mgongo utuelekee sisi. Bado mtume anajadili, aja kipofu Abdullah bin Umm Maktum anamwambia, ya Muhammad, ya Muhammad. Mtume Muhammad ni mwanadamu, mwanadamu ana maumbile asili.
Mwanadamu ana maumbile asili, huwezi ukamtoa kwenye maumbile hayo. Mwanadamu ana umbile la kukosea na kusahau, ana umbile la kufurahi na kuchukia, ndivyo alivyo, huwezi ukamtoa hata afanyeje, hata afike daraja ya juu kiasi gani. Kama ni mwanadamu, kuna siku atasahau, kuna siku atakosea, kuna siku atachukia, kuna siku atafurahi, lazima. Sasa mtume kama mwanadamu ni kwamba akachukia, akaondoka. Alipoondoka akatumwa Jibril alayhi salam, Mwenyezi Mungu akamwambia, amma man staghna fa anta lahu tasadda wama alayka alaza, ama yule ambaye hataki Uislamu wewe ndio umwelekee, kwani kama huyu hatosilimu kuna nini? Amma man jaaka yasa wa huwa yakhsha fa anta la, huyu anayekuja haraka amogopa Mola wake ndio amkimbia. Kala, acha, fanya hivi. Jibril hakuonga kwamba anayemwambia ni Muhammad, alikuwa anamwambia vile vile alivyoambiwa, kwa sababu ta'in thamani, alimwambia vile vile. Uaminifu wa Jibril alayhi salam ndio uliomfanya mtume akawa na elimu kubwa duniani kushinda watu wote. Kila atakavyokuja mtu, lakini hatampita mtume kielimu, hata aweje, hata umuoneje. Hotuba yangu si ikawa ndefu. Ni toe mfano, ukienda hospitali utapewa dawa za mwezi mzima, mwezi mzima. Bwana, hizi dawa katumia mwezi mzima. Mwezi mmoja una wiki ngapi? Wiki 4. Na wiki na siku 7. 7 mara 4 ni 28. 28. Hazipiti hapo. Na ndio Mtume Muhammad aliposema, mfano, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi wa in ghumma alaykum fa akmilu iddata 30. Fungeni wakati ukionekana, fungueni wakati ukionekana. Kukitokea tatizo kamilisheni hesabu ya 30, kamilisheni, lakini sio mwezi, hesabu ni 28. Sasa wanasayansi wanasemaje? Si ambao nyinyi mmesoma shule, mimi sikusoma. Nyinyi mmesoma shule, wanasayansi wanasemaje? Mwezi unazunguruka dunia siku 20 ngapi? 28. 29 unaanza safari yake ya kwanza kuzunguruka dunia tena, ni mwezi umekwisha. 29 utatoka ule. Ndio utaona zile kalkuleta zote mwisho 9 9 9 10 mpaka uitafute. Lakini 10 haipo kwenye kalkuleta mpaka uitafute. Ni nini? Ndio mtu anasema in hum alaykum, kukiwa na matatizo tafuteni 10. Sasa uitafuta, utafuta 1 na 0 10, lakini 10 haipo kwenye kalkuleta. Na hivyo hivyo, angalia mimba ya mama mjamzito miezi ngapi? 9. Ng'ombe miezi 9, punda miezi 9. 9 9 9 9 ni 9. Lakini 10 inakuja kwa matatizo. Na haya Mtume kishasema toka mwanzo kwamba ikiwa matatizo sasa itafuteni 10, sasa tafuteni. Lakini tatizo kama hakuna ni siku 20 ngapi? Hii ni Mtume Muhammad alikuwa na elimu kubwa duniani. Mwanasayansi yote hawezi kupetuka hapo. Atakavyosema atazunguka hivyo hivyo tu. Mwezi siku 28, 29 mwezi unakuwa kaa sasa 28 safula unakuwa sasa wanajua na dunia hauonekani. 29 unaanza safari ya kwanza kuzunguka dunia, mwezi unatoka huo unatoka 29. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad amesoma kwa Jibril alayhi salam, mwenye nguvu, mwenye uwezo, mwenye uaminifu. Aqulu qawli hadha astaghfirullah. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafara, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye ana sifa gani? Allah anasema wama huwa ala alghaibi bidhanin. Ye Muhammad kwa jambo la akhira si bakhili. Ye Muhammad jambo likielekea akhira Hakuwa bakhili nayo. Atakayeleta mfumo mwingine wa jambo ambalo Mtume hakueleza ni kwamba tayari anamsifu Mtume ni bakhili, wakati Mwenyezi Mungu asema wama huwa ala alghaibi bidhanin. Yeye Muhammad kwa jambo la akhira hakuwa bakhili, na yeye kajitangaza, ma taraktu shay'an, ma taraktu shay'an yuqarribukum ila aljanna wa yubaidukum 'anil nari illa alimtukum bihi, sikuacha chochote. Ma taraktu shay'an, wanasema watu wa lugha, ismu nakira ikija, ismu ikija nakira, sema tufidu al-umum. Ma taraktu shay'an ni ismu nakira, imekuja nakira haina alif na lam, kwa hiyo tufidu al-umum, ni chochote kile. Ndio ma taraktu shay'an yuqarribukum ila aljanna, sikuacha chochote kinachowapeleka peponi, wa yubaidukum anin nar, kinaokoa na moto, illa alimtukum bihi, ila nimewafundisha, sikuacha, wafundisha. Sasa Mtume Muhammad mafundisho yake yalikuwa ni magumu kwa namna moja mpaka nyingine. Sababu ni kwamba yalikuwa yamefungana na wahai wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo Mtume anatufundishaje? Anasema hakuacha chochote. Je, kitu gani ambacho anatufundisha? Bi Aisha anasema Mtume alikuwa akitufundisha dua hii kama ambavyo alikuwa akitufundisha Qur'an. Dua gani? Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabri min fitnati al-mahya wal mamati min fitnati al-masihi dajjal. Alikuwa akifundisha dua hiyo. Kwa Mtume alikuwa akifundisha watu dua hiyo, ni dua, lakini akiwafundisha kama anafundisha Qur'an, kwa sababu hakuna alichobakisha. Dua hii Mtume anatukumbusha mambo mengi katika dua hii, lakini tuchukue moja kwa haraka haraka, kuchunga muda. Min fitnatil mahya wal mamat, unajilinda na fitna za uhai na za kufa. Uhai ndio ambao mwanadamu anao, lakini uhai hakuna anayejua uko wapi. Uhai hakuna anayejua dawa yake nini, hakuna. Kwenda hospitali umwa kichwa, kichwa, umwa ni macho, macho. Lakini ikitokea sasa ni uhai ndio unahitajika, hauna mwalimu, uhai hauna daktari. Mfano, likiondoka jopo la madaktari hapa wanakwenda za Urusi miaka 10, wakija special kwa matumbo ya kina mama, kaeni. Wanakwenda wengine wanakwenda Marekani, wakija special tu kwa ngirimaji, kaeni. Wakija wengine wakija special tu kwa macho, kaeni. Wakija wengine special tu kwa miguu, kaeni. Wakija wengine special tu kwa nini, wote. Lakini hakuna wanaokwenda wakaja special kwa pumzi, kwamba wamekuja madaktari bingwa kwa kumpa mtu pumzi zikimalizika. Hakuna, hakuna. Ikiwa na maana kwamba kama utavunjika mguu, mguu ukihitaji chuma, chuma kipo, duka la chuma lipo, daktari wa kukuta chuma yupo, utatibiwa. Kwenda hospitali huna damu, utatiwa damu, sababu duka la damu lipo, bingwa wa kutia damu yupo. Huna maji, utatiwa maji, sababu duka la maji lipo, bingwa wa kutia maji yupo. Ikifikia hatua sasa huna pumzi, hakuna bingwa wa pumzi, hapana duka la pumzi, hakuna bingwa wa pumzi. Ndiyo ikifika sasa kinachohitajiwa ni pumzi kwa mwanadamu, Allah anasema kalla idha balaghati taraqi wa qila ma raq. Allah anasema na hakika roho ikishafika hapa kwenye mafupa ya kifua, Allah anauliza nani bingwa aje akupoze? Bingwa man raq, nani bingwa wa kutia pumzi? Tukikutanika sote hapa tuli msikitini, sote tulio hapa, Pana kijana mdogo labda pumzi hana, kila mmoja amwambie daktari, daktari, chukua pumzi zangu mbili, kijana tuna shida naye. Daktari atakupiga sababu hazijui ziwapi, hazijui ni nini pumzi, hazina bingwa. Kwa sababu pumzi hazina bingwa, hazina fundi, hazina daktari. Zikihitajika pumzi, ndiye yule alichomeka sindano ya maji achomoa, alichomeka sindano ya maji achomoa, alichomeka nini achomoa, anatulia tu anakaa nini, sorry, kamaliza. Sababu ni kwamba kinachohitajika ni pumzi, hakina bingwa. Sasa kama pumzi haina bingwa, je, wewe mwanadamu waitumiaje pumzi yako? Waitumiaje? Wengi wetu tutapoteza pumzi kwa muda mrefu, masaa matatu, masaa manne, pumzi zinakwenda bure kwa ajili ya kuangalia mpira. Zinaenda pumzi bure tu, masaa matatu. Hebu fikiria pumzi za masaa matatu ni nyingi za kiasi gani? Je, utakwenda kununua duka gani kama zimeisha? Daktari, nataka pumzi za masaa matatu, yani astaghfirullah, kwenye duka, hebu nipe pumzi za masaa matatu, shilingi ngapi? Hamna. Kalla idha balaghati taraqi wa qila man raq. Wakati roho sasa imefika hapa kifuani, Mwenyezi Mungu anauliza nani bingwa? Nani bingwa haja kupoze hapa leo? Utie pumzi ndio zinazohitajika, sio mguu kama hauna chuma, sio nini, hapana, ni pumzi zinahitajika. Mara nani bingwa? Wa dhanna annahu alfiraq, na yeye naye anayakini sasa dunia anaiacha. Na Mwenyezi Mungu alivyoumba tabia ya kibinadamu, kila anaishiwa anakuwa na akili. Yeyote akiishiwa anakuwa na akili kweli kweli. Ukitaka kujua hilo, nenda kaangalie wale wanaocheza draft. Wewe fika kusimama tu, wanagawana kila mmoja zake, si ngapi ngapi, 10 na ngapi, 12, 11, mimi sijui. Wanagawana zako zako. Sasa angalia wakati kila mmoja ana 11. Sasa angalia yule ana tatu, yule ana moja. Kimya. Kimya, kila mtu ana akili kweli kweli. Ulikuwa na 11 zimekwisha, bakia moja, utafanyaje? Ndiyo mwanadamu akifika mahali pa kusha pumzi anakuwa na akili. Mwanadamu akifika mahali za pumzi hana, zimekwisha, ana akili kweli kweli, anadai madai makubwa ambayo alipewa muda mrefu. Anasema Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, e Mola wangu haki, cheleweshe kidogo tu, cheleweshe kidogo tu. Miaka 80 hakufanya chochote, pumzi kaziharibu na mpira, maskini na mpira kazimaliza. Hapa tulipo Sheikh aitwaje? Samahani, Omari, lakini sasa hivi aitwa Omari. Akiwa angalia mpira kama ni mpenzi wa Yanga, mi Yanga bwana huyu, mwingine mi Simba, lakini jina lake zuri maskini. Anamaliza pumzi zake kwa kujihesabu ni Yanga, kujihesabu ni Simba. Pumzi zimekwisha sasa, mwambia Mungu, Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, hebu nicheleweshe kidogo, cheleweshe kidogo tu. Ufanyeje kidogo? Miaka 80 umepewa kufanya kitu kidogo cha dakika 5, ufanyeje? Anajua kwamba kumbe, astaghfirullah, mwanadamu akitoka roho anakuwa na akili. Ana akili gani? Anakuwa na yakini. Allah anasema wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka itakapokujia yaqini. Yaqini ni mauti. Mauti yakija, ndugu zangu Waislamu, maradhi kila mtu alionao yanapona. Kila maradhi alionao yanapona. Kama ana ukimwi wapona, ana TB inapona, ana malaria yanapona, anapona maradhi yote, anakuwa na akili sasa. Yakini. Yakini gani? Leo tuamini kwamba kuna malaika wanaandika dhambi na thawabu, na ndio imani.
Tuamini kabisa kwamba kuna pepo na moto, tuamini. Tuamini kuna thawabu na dhambi, tuamini. Lakini leo ukiambiwa hizo dhambi zaandikwaje sasa hivi, hujui. Thawabu zaandikwaje, hujui. Huyo malaika anaandika thawabu na dhambi wapi, yukoje, hatujui wala hatumuoni. Siku ile watoka roho, sasa pumzi zimekwisha, roho ndio sasa pumzi ndio zinakiwa zimekwisha. Yule malaika anayeandika dhambi wamuona ni huyo hapa, thawabu kumbe zaandikwa hivi, dhambi kumbe zaandikwa hivi, pepo kumbe ndio hii hapa, moto ndio hapa. Sasa mwambia Mungu ucheleweshe kidogo. Ushaona kumbe katika dhambi ambayo inanitia motoni sadaka sikutoa, mwambia Mungu kidogo tukatoe sadaka. Unazo? Lau achiwa, unazo sadaka za kutoa. Sasa una akili, waona kwamba mimi nikitoka tunaenda kutoa sadaka. Una akili, unasema rabbi irjiuni la'alli a'malu salihan fima taraktu, e Mola wangu haki nirudishe nikafanye yale niliyoacha. Sasa umetoa miaka 80 umeacha haya, wataka dakika 10 utakwenda kufanya yote. Lakini hii akili ndefu, akili kubwa, yani umeshadrafti una kete 11 zimeliwa bado mbili. Sasa una akili wataka ushinde mtu na ambaye ana sasa akili bwana ni mbili hizi hazizidi, hata ufanyeje. Ndugu zangu Waislamu, haya ni mafunzo kafundisha Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio alisema tumtambue Muhammad anavyokufundisha akhira yako, tumtambue Muhammad anavyokuhadharisha na dunia yako, vinginevyo tutafanya mambo yale ndio yalisi. Leo ndugu zangu Waislamu, hatuna mazungumzo zaidi ya mpira. Ukizungumza mpira pumzi zatoka, hazirudi, hazina duka, hazina daktari, zenda zenda. Hapana, acha hivi. Pumzi zako zitumie katika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, zitumie katika kumtekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndivyo Mtume anafundisha. Kwa kumwacha Mtume katika mazingira hayo, basi angalia mpira, mpira, mpira. Mtume anasema kullu lahwi batil, kullu lahwi batil, michezo yoyote ni haramu ila thalatha, ila michezo mitatu. Mchezo wa kwanza kujifundisha kupiga mikuki, kujifundisha kupanda farasi wakati ule, kucheza mtu nyumbani na mkewe, hiyo ni michezo halali. Kujifundisha kupiga mikuki kwa sasa hivi ni bunduki, ili ujiandae namna gani ya kuweza kusimamia Uislamu, piga mikuki. Kujifundisha kupanda farasi sasa hivi ni gari, namna gani kuweza kuendesha gari kwenda kupeleka jeshi katika jihadi, kupigana Uislamu, Uislamu kusimama. Pia kucheza mke na mumewe nyumbani, nenda hivi ingia hivi, mbio mbio, kila mmoja anaweza akamtamani mwenzake, mkapata mtoto wa halali. Ndio michezo halali mitatu, lakini mingine yote ni batil. Kullu lahwi batil. Leo wameingia waliokuwemo na siokuwemo, mpira mpira. Lakini je, kwenye mpira wafanya mahesabu gani? Mahesabu ya mpira ni kwamba masaa matatu unaangalia mpira, alafu ukimalizika ule wangoja mwingine, utakuja mwingine, sio Barcelona na nani, pumzi zinakwenda masaa matatu, masaa matatu zimekwenda bure, maskini hazina sababu. Kesho wazihitajia usipate tena. Wamuomba Mungu nirudishie, akurudishie kitu gani? Shakwisha. Kala in hiya illa kalimatun huwa qailuha min wara'in barzakhun ba'thun, hakuna kurudishwa. Wasema sasa tu, kwani hukumu ni kichwa? Alafu ulipopona ulifanyaje? Ukupata malaria unalifanyaje? Hukumu ni nini? Ukufanyaje? Wasema hivi sasa, mbele yao kuna barzakh. Ndugu zangu, barzakh, namaliza hotuba yangu. Barzakh ni mpaka kutoka duniani kwenda akhera, katikati pana barzakh. Kutoka duniani waingia barzakh. Barzakh hapo watu wanakaa kwa muda mrefu sana, maisha marefu barzakh kushinda maisha duniani. Duniani utakaa miaka 20, miaka 30, miaka 40, ishi miaka 100, bado haujafikia maisha ya barzakh. Barzakh, tupige mfano nimalize mada yangu. Sisi tuko katika 2022 sasa hivi, lakini miladia Tokea kuzaliwa kwa Nabii Isa alayhi salam tuko 2022. Sunnat Allah walan tajida sunnati llahi tabdila au tahwil. Huo ni mwenendo Mungu ashaupanga, hautakuwa mabadiliko kwamba vipi huyu akizaliwa huyu afa, huyu akifa huyu azaliwa. Ndio utakuta nenda hospitali utakuta kule watu waja mochari unakuta watu wamekufa, nenda kule kwa mama anakozaa utakuta kwingine wamefanyaje, umezaliwa. Hiyo ni Mwenyezi Mungu mwenendo ashaupanga, ndivyo ulivyo. Tujalie siku Nabii Isa azaliwa na mwingine siku ile afa azikwa. Kuzaliwa kwa Nabii Isa mpaka leo ni 2022, na mwingine alizikwa siku ile yuko barzakh, ana 2020 na ngapi? 22. Anahitaji maandalizi ya kuishi hapo. Anahitaji maandalizi ya kuishi hapo. Je, kaandaa nini? Hajulikani ni lini. Mtume anasema alqabru imma rawdatun min riyadil janna wa imma hufratun min hufarin nar. Kabri ima ni shimo katika mashimo ya motoni au ni kiwanja katika viwanja vya peponi, tegemea ulivyofanya. Ukifanya kheri ukifika barzakh utastarehe, ukifanya shari kwa barzakh utaadhibika, ni muda mrefu. Ndugu zangu Waislamu, tumweke Muhammad nafasi yake. Ni mwalimu, anafundisha na anafundisha kuokoa watu na matatizo ya siku ya Kiyama. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.